Yay! This video is for you Kenyans. It is for the Kenyans living in America. It's about life in diaspora. It's about living abroad specifically. This is about living in America. Na saizi, I am in Alaska. Let me tell you something about Alaska, okay? Quickly, something about Alaska, the geography, the country, the state, how it is. So, Alaska ilikuwa ya Russia. USA ilinunua Alaska kutoka Russia 1867. And that was strategic, I think for military reasons. Baadaye wakarealize kuna a lot of gold huku Alaska. So pia USA ili benefit sana out of gold mining from 1867. A lot of gold ilitolewa huku Alaska than any other part of the world during that time. Alaska, fish zote zenye zinatumika huko lower 48 states zinatoka Alaska. Alaska unaona coastline yake, it is very rich in salmon fish. Salmon zote zenye zinatumika huko lower 48 states zinatoka hapa Alaska. So Alaska inajulikana kwa vitu like tatu. It is known for fishing, known for mining, okay, mining and gold and all those, a lot of natural resources. And that is why huku watu walipangi property taxes. Watu walipi property taxes in Alaska because the state iko very wealthy, like inaunda enough dough from its natural resources, from oil, from gas, from minerals, from fishing. So like inaweza cater for the budget. So Alaska is very rich. It's rich. Alaska is rich in resources, rich in fishing, rich in natural gas, oil, minerals, and even the environment, the geography. It is so green and lots of forest cover. In fact, Alaska, unaona ukicompare na the size ya Kenya, size ya Kenya vile iko, Alaska tuko times 3 ya Kenya. Unajua something surprising ni nini about Alaska? Total population ya Alaska, total population is less than 1 million people. Total population is 700,000. Actually, it's around 650,000. 650,000 kama uko hapo Kanairo, I think hiyo ni kama tu watu wenye wako Thika Road pekee. Imagine watu tu wenye wako Thika Road pekee wakidistributiwa size ya Kenya mara ngapi? Mara tatu. Kuna a lot of land mass na places mingi hata ziko occupied. Nikishasema hiyo, wacha tuende to the next fact. Unaona during summer watu wengi hukuja huku summer jobs between May to October, August, September. Okay, between May na September. So watu wanakujanga huku tu summer jobs hizo miezi 4. Wanapiga mboka, wanapiga mboka, wanafunzi watu kutoka Europe wapi, wanakaa huku Alaska, wanapiga mboka 4 months, wana make enough money, wanarudi. Okay. Haya, another fact interesting kujua hii geography ya Alaska. Alaska iko na major towns like 3 or 4. Fairbanks, Anchorage, Juneau, which is the capital, and blah blah blah. Si mingi. Hizo other towns ni towns kidogo kidogo. Those major towns ziko na watu kama 300,000 to 400,000. So unaona the total population, almost half ya total population inaishi in cities, those big cities. 300,000. Sasa the remaining 300,000 inaishi kwa hizo sasa communities. Wacha sasa nikueleze something about hapo communities. Hizo communities now ziko sparsely populated, like ziko huko na huko na kule na kule na humo na humo. Ziko spread out. Eh? Kwa nchi kama ya Kenya mara ngapi? Mara tatu. Now, because ya terrain ya Alaska, kujenga manjia ni kitu very expensive because the land is vast. Ni kubwa. The land is vast and mountainous. Unaelewa? So utapata ka community moja iko Nairobi CBD. Ako ka community kako ka watu 1,000. The next community itakuwa kama 200 miles apart. The next community kama unaenda Eastern, kama community ya kwanza iko Kencom, the next community itakuwa kama place kama Kakuzi. Upate ka community kengine hapo kako na watu 500. Kutoka Kakuzi utapata the third community iko Mwea, iko na watu 300. From Mwea community utapata the nearest community iko Chuka, iko na watu 500. Kutoka that community to the next community from Chuka utapata community ingine iko kama Meru ama Maua Town. Community iko na watu, tuseme community yenye iko Meru Town iko na watu kama 80. Kuna from 80 kwenda Maua ama from Meru Town kwenda Nanyuki utapata ka community kenye kako Nanyuki kako na watu 35. From Nanyuki ukuje huku Nyeri ka community kako na watu 150. Sasa imagine tu communities kama uto tuote. Hey, tu communities kama uto tuote. Sasa tuko spread out kwa hii Alaska yote. Ehe, kabla tuendelee, hebu nipigie nifinyie subscribe button mtu wangu. Hii channel inaitwa Lucky Boy. So anyway, so imagine country kama size ya Kenya mara tatu na tu communities tuko spread huko na huko na huko, like distance kama like 300 miles apart ama 100 miles apart from each other. We, na something so amazing is kila community iko na shule, kila community iko na hospitali, kila community iko na airstrip, kila community iko na store ama ka supermarket.
Every community iko na infrastructure, ikuwe ni ya watu 1000, ikuwe ni ya watu 500, ikuwe ni ya watu 300, ikuwe ni ya watu 150, ikuwe ni ya watu 35, iko self sufficient. That is why ukikam huku Alaska, huwezi kuja Alaska kujificha. The moment unapanda plane kutoka the main capital, ama main cities, unaweza jificha huko kwa watu ni wengi na watu wako busy, lakini as long as umeamua kuingia mashinani, the moment unafika kama kwa haka kasiti tuko, ukifika tu airport tunajua so and so and so and so anakuja leo. Na kama hii plane inatoka leo asubuhi, tunajua so and so and so ametoka, cause naweza piga tu simu sahi, nataka kusalimia rafiki yangu, then I'm like, "Is James in house, indoors?" Then I'm like, "James ameenda place kama Fairbanks ama ameenda Anchorage." So like najua James ametoka. Na huku sasa mtu wa community akitoka hapa wanga anaambia the close friends, "Nimeenda commercial ama tao hiyo kubwa, niletee hii na hii na hii, ama ungependa nikuletee nini?" Cause that is how tight we are. Mtu mwenye anakuja mgeni lazima tujue ni nani, cause tuko ka community kandogo. Sasa niko karibu kujua kila mtu. So huwezi kuwa unakuja huku ati unakuja kujificha huku ati unafikiria huku ni ushago unakuja kujificha. Huwezi komboa nyumba ati umejificha, like umeingia kwa community ya watu 300. Utakosa kujulikana kuna jamaa amekuja hapa mpya. Lazima ujulikane wewe ni nani. Hata ukiuliza tu mtu mmoja natafuta nyumba, huyo mtu mmoja ataambia kila mtu kuna jamaa mgeni amekuja anatafuta nyumba. So Alaska si place ya kujificha. Huwezi like commit my crimes na huko chini lower 48 ati unafikiria unakuja Alaska kujificha huku kwa ushago. Utajulikana mahali unaishi cause kila mtu. Unaona vile tulifika hapa, watu wote walitukujia airport. Community ilikuwa ishaambiwa kuna walimu wanakuja kutoka Kenya, familia tatu, tukuje twendeni airport tuwalaki. So tulipata watu wanatungoja airport. Kwa sababu gani? Walikuwa wamefurahi. Kuna watu wanakuja kutufunzia watoto, wanakuja kutupatia culture yao mpya, wanakuja kutusaidia kusomesha our kids in the community. Na wazungu ni watu wazuri, wanaishi tu maisha mzuri, wako very kind, wako genuine. So walikuja wengi airport kutulaki, ile like, "Wow, welcome, sisi tunaitwa hivi na hivi na hivi, ukiwa na shida nipigie, this is, hii ndio namba yangu ya simu." We, hawa watu ni wakarimu. So tuseme saa hii nitoke hii city yenye niko, naenda tu kutembea tu, like naenda place like inaitwa Huslia. Nikifika Huslia, the moment I land hapo watajua nimefika. So lazima niwaambie ni nini nafanya, nakuja kufanya nini. Lazima ulize mtu ni wapi store iko, ni wapi OC iko, where is the school ningependa kutembea, OC shule, the store, ni wapi naweza pata free house. Na sasa huku watu hata advertising ati nyumba iko vacant. Nyumba kama iko vacant, kila mtu anajua nyumba iko vacant because yule anatoka, kila mtu anajua anatoka. So huwezi atienda kwa njia ukitafuta ati signboard imeandikwa "to let, to let". Hapana, kila mtu hapa anajua so and so alienda tao ingine kuishi, so and so alienda tao ingine kuishi. So hii hao tunajua iko vacant. So the very first person mwenye utapata hapo airport ukishuka ndege, huyo ndiye mtu atakuwa na information yote ya community. Anajua zile nyumba ziko vacant, anajua mahali unaweza komboa gari, like watu komboleshana gari cause wazungu wako na magari kama 4 5 kwa compound. So like ukitaka kukomboleshwa gari for one week utembee tembee ukizunguka, anakwambia, "Oh, I have my car, I can do a rental to you at these dollars per day." So huwezi kuja kujificha huku, na hiyo ni kitu amazing cause unaona kama huko Kenya watu ni wengi, mtu akiamua kwenda Nairobi ujuangi kama ameenda, ujuangi kama ametoka, akirudi hata utajua ametoka wapi. Huku watu wanaishi kicommunal. Wakati unasikia community living, ukweli ni community living. Nikienda commercial saa hii ama hizo main towns, lazima niambie watu kadhaa kama 10 nimeenda, na siwaambii hivyo ndio ati niwabebee mizigo. Nawaambia natoka so that in case wanataka kitu, mimi nitaenda huko commercial nifanye shopping yangu, niwafanyie yao na yao niwawekee kwa the courier, like the logistics company watalipa ko, so hakuna burden watanipea, ni ile tu like nita sacrifice like siku moja kusaidia familia kama 10 kununua zile supplies wanataka. Cause hata mimi saa ingine wanatuulizanga, wanatuambianga nimetokelezea, unataka kitu fulani, tunawaambia yes, enda ukinunulia hii na hii na hii, hizi ndizo pesa and this is the transport cost. Mambo ya transport hata huku you don't worry about transport cost. Kitu ikipelekwa airport wanga unapigiwa simu unaambiwa tuko na mzigo yako hapa, tupatie card number tukate online, ama ikifika utalipa ikifika huko. So maisha hapa ni rahisi, unaelewa? So communities ziko sparsely and populated na ziko far distances from one place to another. Another interesting fact, hakuna tarmac roads huku, hakuna njia, sorry, hakuna njia yenye ina connect one community or one city to another because ya geography vile kuko sparsely populated na vile one community iko far from another community. Tuseme community moja iko hapa, the next community iko 300 miles away. Huko ni mbali sana, na utapata maybe wale watu wako hapa ni kama watu kama like 100. Kuna communities hata ziko na watu less than hata 35 people, na wale wako 35 hawatakuwa na clinic na hawatakuwa na shule, hao wanajifanyia homeschooling. Okay, hao wazungu wana homeschool watoto wao. So Na in terms of medicine, wao wenyewe wako na manuals, wako na vitabu zenye kama ako na ugonjwa fulani anajisomea hiyo kitabu, anajua ni dawa gani zenye anapaswa kuorder online ama kujitengenezea huko za kienyeji. So hakuna manjia huku, hakuna. So but from one village to another kuna airstrip. Huku the mode of transport ni plane transport. Unaona uto tu charter planes kama uto Khalif Kairo anaendeshanga hapo Nairobi. Sasa uto ni kama tutuktuk huku. Almost utapata kuna wazungu wako na their own, hata hapa tuko kuna wazungu kadhaa wako na ndege zao. So usimistake ufikirie sababu tunaishi interior ati watu ni maskini. We, mabillionaires ndio wamehamia huku, mtu wangu. Kuna mtu hapa tuko ako na chopper yake for personal use, chopper personal use. A boy, not a boy, sorry. Msee mwenye ako around 28 years ako na ndege yake kama hiyo Khalif Kairo anakimbianga naye hapo hapo Nairobi. Kuna wengine wazae wazae wako na ndege. Ukienda hii airport yetu hapa utapata not less than 12 small planes. Na hizo si za airport, si ya kampuni. Hizo 12 small planes ni za watu individual. Mtu akisikia kwenda big town, anaenda tu anawasha ya plane yake, anaenda. Wazungu like kuown ndege, kama kuown ndege huku ni kama kununua, hata si kama kununua Range Rover, kuown ndege ni kama kununua gari kama ya 1 million. Wazungu wametengeneza do, na kuna wale wazungu they became dollar millionaires, wakatokea life base huko lower 48, wakakuja huku Alaska, place yenye maisha iko slow, wakakuja huku wakaishi, wakanunua nyumba ama wakajenga nyumba na wanaishi huku. So huku zile vitu wanafanya ni adventures, wako na winter games, wanataka boating kwa river, wanataka fishing, wanataka snow machines, wanataka hizo, like wako huku tu kuenjoy life, so wanaishi tu life yao starehe. Huku unaona ukiwa kwa hiyo any small plane, most of the pilots are just young people wenye wako allowed 18, 19, 20 years. Those are the pilots. Inside that plane utapata kuna minimum kama ya another like three pilots ama four pilots wenye wamebebwa, wale hawataki kutumia ndege zao hiyo siku. In case of any mechanical issues ama plane ina develop issues on air, hakunanga kupanic cause kwa kila plane kuna engineers huko ndani, people who are just like minding their own business. Na hata huwezi jua mzungu kama ni daktari ama ni engineer ama ni billionaire, wanavaanga simple tu t-shirt. Hii hata iko so smart, mtu wangu we. So anyway, so huku the mode of transport ni ndege, like a few dollars umepelekwa mahali ulikuwa unaenda na umerudi. Kitu ingine about Alaska, winter ya Alaska hapa iko na around the most strong, okay, ile city ina experience the low amount of winter ni around 5 months hapo, 5, 6, 7. Kuna other parts za Alaska zina experience 10 months of winter. Mnasikianga hako ka town kanaitangwa Barrow, the farthest point in Alaska inaitwa Barrow. Barrow iko na winter ya almost 11 months. 11 months ni winter, 1 month hata sio summer, bado ni winter lakini si extreme. So most on normal occasions winters huku Alaska ni kama like 5 months, 6 months on 7 months. Then the other 5 months ni za summer, spring, fall. Unaelewa? So na the moment ukikaa hapa, ukizoea Alaska ukae hapa, hautasikia kuwahi toka huku tena. Because life iko beautiful, life iko a bit slow na kuna a lot of communal living. Ukienda huko lower 48 unaweza kuwa umejenga, umenunua nyumba yako hapa na the next person mumekaa naye for 20 years na hamjawahi ongea. Huku ni opposite. Huku kuna a lot of communal life. Ni kama tu huko ushago kwetu huko Kenya. Unaelewa? So those are some of the facts na alafu bado Alaska receives a lot of tourists. Unaona during summer kuna kuanga na a lot of tourist attraction points in Alaska. Hiyo utabidi uende YouTube usearch tourist attractions in Alaska. And a big shout out to one of my friends anaitwa Sophie Campbell, like watu naongea na yeye aliniambia alivisit Alaska na alipenda Alaska. Hakuwa anajua like Alaska iko supu hivi, iko na a lot of activities za kujienjoy. Like watu kuwa surprised wakikama Alaska. So wanasikianga wanafikirianga Alaska ni kama oh sijui inakaa aje. The moment ukifika huku unapata like Alaska inafit wale watu wanataka more of self adventure na kuexplore life out, and in the process they end up exploring who they are. Kwa sasa unakuwa na a lot of environment kujifanyia your own explorations, crazy things. Unaweza enda huko out camping for very long, muda mrefu ukifanya vitu zako. Do you know kuna watu huwa wanakama Alaska because land is cheap huku Alaska, wananunua like 4000 acres of land. During summer huwa wana organize activities za kuleta wazungu huku kuwafanyia macamping, and they charge wazungu ama watu wa kutoka huko lower 48 a lot of money kukam kuishi kwa msitu ama camp life. So bado kuna a lot of opportunities. Land huku ni very cheap na unaweza nunua land na upande miti ama ununue a very big land na uiconvert ikue like a campsite for summer season wale, and you have packages za kulipia. Hizo ndizo vitu kama sasa sisi Wakenya, unajua Wakenya wanakuanga wanaanza kufikiria mambo ya tuplot. Wakifika place wanafikiria mambo ya tuplot tuplot. Hizo ndizo options tunataka sasa kuanza kuexplore. Watu ununua land aje, ni activities gani unaweza weka huku, cabin houses gani unaweza jenga huku, how can we market your adventures, uanze kucharge watu. Kuna a lot of opportunities, na ni vizuri sana. The moment ukikaa huku utapata life huko lower 40. Okay, life huko lower 40, 48 kuna life, unaona kuna the real American life, kuna a lot of green things and kuna a lot of Very nice tarmacs and what and what, but kunaweza kuwa hakuna social life. You cannot adventure out, you cannot explore out, you cannot, I don't have enough space to breathe. Hapa ukikaa, mtu wangu, unaweza explore a lot of things. Kuna activity. Watu wanafikiria ati Alaska iko very dumb, like iko quiet during winter, ni kama iko closed. Hapana, even during that winter kuna a lot of activities zenye zinaendelea na maisha inaendelea kama kawaida, kama kawaida. Mtu wangu, this is about life in America, life in diaspora, Kenyans living in America and Kenyans back at home. At least hizi video zinawaelezea vitu 1 2 3 zile tunapitia hapa. Kama umewatch video mpaka hapa, manze, nifinyie hiyo like button, manze, ni support by clicking that subscribe button. Like, that's the only way actually you can actually support me, because there is no any other way you can support me. Unaweza ni engage hapo kwa comment section. Hebu niulize swali, umelearn nini? Do you have any question you could ask me about living in Alaska? Thanks guys, let's see each other another time. Okay.